Machi 4 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ambalo limesheheni habari lukuki kubwa zaidi, wakisema Gomez anasema wanaenda kuwanyosha El Merreikh, timu yake ya zamani hii, katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika weekend siku ya Jumamosi, El Merreikh dhidi ya Simba kule Sudan. Iko habari nyingine wakisema Bin Club yaibuka pale Yanga toa mbinu mkali masta mzuka mtupu, wagosi watembea rekodi yao katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara pale Mkwakwani siku ya leo, wagosi wa Kaya dhidi ya Yanga saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki. Mwanaspoti kimataifa wanasema mtaumia ole kuja kivingine msimu ujao Ulaya, hasa katika klabu bingwa barani Ulaya. Habari wakiandika kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi, Yanga kufuta jinamizi pale Tanga dhidi ya wagosi wa Kaya. Simba Sports Club ya ifuata El Merreikh ikiwa kamili. Rekodi za Mtanzania za wekwa makumbusho ya dunia. Habari katika gazeti la Habari Leo akisema Yanga ni vita Tanga dhidi ya Gosa Kaya katika mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Simba ya ufuata El Merreikh, da Dr. Bas washukia watendaji wa BMT, lakini Azam na Mungo zang'ara katika michezo kadhaa ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nipashe, Gomez aichambua El Merreikh, asema anakifahamu vyema kikosi hicho, aendelea kukisoma kwa sababu alikuwa tayari amekisimamia msimu 2020-2021. Yanga dhidi ya Gosi wa Kaya kumaliza ubishi pale Mkwakwani siku ya leo. Lakini Majira anasema Coastal Yanga mechi ya kisasi heshima, mkwanja kunogesha ushindi wa Simba jijini Khartoum pale Sudan. Uhuru wanasema Gomez haidi kilio El Merreikh, Saido Ntibazonkiza Carlinhos kuikosa Coastal Union kwa maana Gosi wa Kaya. Yanga Simba Queen ni mechi ya ubingwa. Jamvi la Habari tukifunga nalo siku ya leo anasema Simba elekea Sudani kuwafuata El Merreikh, Bernard Morrison, Junior Lukosa, Said Ndemla na bek Ibrahimu Ame wao wameachwa, Miquissone kubaki Simba msimu ujao. Uongozi wa Yanga bado tumaini na wana matumaini na kazi ya kocha mkuu wa Yanga. Asante kuendelea kubaki nasi kupata habari za michezo zote zinazotoka hapa Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.